Naitwa Frida Francis, ni mtaalamu wa fiziotherapia kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili katika idara ya utengamao na tiba. Idara hii ina uniti mbili zikiwemo idara ya fiziotherapia na idara ya mazoezi kwa vitendo au kwa kitaalamu inaitwa occupation therapy. Tarehe 8 mwezi wa 9 kila mwaka idara ya fiziotherapia inaazimisha kuanzishwa kwa kada hii. Na kwa mwaka huu kauli mbiu ni magonjwa ya arthritis, ikimaanisha kuwa ni magonjwa ambayo yanashambulia viungo na kusababisha hitilafu kubwa katika viungo hivyo, ikiwemo maumivu makali, kushindwa kufanya kazi kwa usahihi, kuongezeka kwa joto na wakati mwingine inaweza ikapelekea ulemavu. Asilimia kubwa ya wagonjwa ambao wanapata matibabu katika idara yetu wanasumbuliwa sana na magonjwa hayo. Fiziotherapia ana kazi kubwa sana katika magonjwa haya, ikiwemo kupunguza maumivu, kuongeza nguvu ya misuli ambayo wakati mwingine inakuwa inapungua kwa sababu ya maumivu makali, lakini pia kumsaidia mgonjwa huyu aliyepata shida hii ya arthritis asipate ulemavu. Pia kuna tafiti mbalimbali zimefanyika na kuonekana kuwa kuna baadhi au aina mbalimbali za arthritis na aina nyingine za arthritis zinaweza zikashambulia moyo au kusababisha magonjwa ya moyo. Arthritis hii kwa lugha ya kitaalamu inaitwa rheumatoid arthritis, ambayo wakati mwingine inakuwa na homa kali na kusababisha magonjwa ya moyo. Hivyo basi, siku yetu kama sisi wanafizioterapia tunasisitiza mara tu mgonjwa anapopata dalili kama vile kusikia kiungo kinapata joto, maumivu makali, kushindwa kufanya kazi, lakini wakati mwingine pia kuishiwa nguvu ama kupata ganzi, ni vizuri akaja kupata ushauri na matibabu na si vinginevyo, kwa sababu sasa hivi kuna wimbi kubwa la baadhi ya wagonjwa wanapata shida, lakini wanaenda sehemu ambazo sio sahihi, na anakuja labda anafika hospitali, amefika unakuta ni kipindi ambacho ugonjwa umeshaenda hatua ambayo sio nzuri. Kwa hiyo tunasisitiza anapopata dalili hizi afike hospitali, hasa katika hospitali yetu ya Muhimbili katika kitengo cha utengamao na tiba kwa ajili ya kupata matibabu na ushauri zaidi. Siku hii tutaadhimisha kwa kuanzia tarehe 7 na tarehe 8. Tunawakaribisha wote ambao wako katika mkoa wa Dar es Salaam. Tutatoa huduma ya ushauri, tutatoa vipimo mbalimbali, lakini pia kwa wale ambao wataonekana wana matatizo wataweza kupatiwa huduma katika kitengo chetu cha fiziotherapia ambacho kipo katika hospitali ya Muhimbili. Na pia kama wataonekana wana matatizo mengine ambayo wanahitaji huduma mbalimbali, tunaweza tukawaelekeza kwa madaktari bingwa ambao katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kupata matibabu zaidi. Na kitaifa, siku ya fiziotherapia inaadhimishwa katika mkoa wa Mbeya, lakini katika hospitali yetu ya Muhimbili tunaadhimisha siku hii katika eneo la parking ya magari ambayo liko karibu na idara ya meno ya chuo cha MUHAS, ambao tutaanza kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 10 kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali na vipimo. Hivyo basi niwakaribishe Watanzania wote ambao wana changamoto mbalimbali za magonjwa waje kwa ajili ya kupatiwa huduma na maelezo zaidi.